Kuna mahojiano haya ambayo amefanya bondia Salim Mtango kutoka mkoani Tanga, bondia kutoka jimu ya Mafia Boxing Promotion, ambapo amezungumza na kituo cha Bongo Boxing Safari. Nitoe big shout out kwao. Lakini kabla ya kusikilizisha mahojiano hayo, nikukumbushe tu kwa sasa una nafasi ya kutusapoti kupitia katika namba ambayo unaiona hapo katika skrini yako kuanzia shilingi 500. Lakini pia una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz, kupitia katika namba ambayo unaiona katika skrini yako. Pia unaweza kuwasiliana na sisi na kupitia katika email ambayo unaiona pia katika skrini yako, unaweza kuwasiliana na sisi na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz. Sasa twende tukamsikilize bondia Salim Mtango akizungumza hapa na kituo cha Bongo Boxing Safari. Nitoe big shout out kwao kwa mahojiano haya.
Kwako. Cha kwanza nikupongeze kwa mchezo ambao umefight tarehe 29 ya mwezi wa 9 2023 pale Ubungo Plaza, lakini pia uliondoka na ushindi na kumaliza raundi zote ukamkalisha mpinzani wako.
Ndio, hilo nilitarajia kutokana na mazoezi magumu niliyofanya.
Ndio.
Kwa hiyo nilitarajia kwamba huyu atamaliza, na sio yeye tu.
Ndio.
Mabondia wote atakaingizana. Hii ni safari kubwa sana, kwa hiyo siwezi kubali rahisi rahisi mtu anizuie.
Na pengine fight yako ya tarehe 29 ilibeba ujumbe gani katika career yako ya ngumi?
Imebeba ujumbe kwamba aliyefichwa sasa katoka. Aliyefichwa sasa katoka.
Katoka.
To zile fitna, yale majungu tulekewa, sasa rasmi yamejulikana, yametoka wazi.
Ndio. Ndio.
Alafu isitoshe kile kizuri kipo machoni mwa watu kwa sasa. Kwa ninachoomba vyombo vya habari msiwe nyuma, msibebe uhusika wa mwanzo. Sasa hivi jueni mna Messi wa ngumi kweli na mna mpiganaji.
Ndio. Ndio.
Mimi sio mwongeaji sana, lakini vyangu nitakuwa nafanya vitendo. Kwa hiyo naomba tukutane kwenye safari ya vitendo ambayo nimeiandaa.
Sawa, wewe ni Messi wa ngumi. Kabla ya pambano la tarehe 29 kuna sintofahamu ilitokea baada ya maneno ambayo yalizuka kwamba haukupaswa wewe na wenzako kutoka Mafia Boxing haukupaswa kuweza kupanda katika fight ile. Kwa upande wako kwanza, kisaikolojia, akili iliathirika namna gani baada ya tukio lile ambalo lilileta heka heka kwa wapenzi wa ngumi hapa mjini?
Mimi nimeniathiri kwanza kabisa, aliyefanya tukio lile ni mtanga wa mwenzetu.
Ndio.
Kwa mimi binafsi ile imenitoa mchezoni kwamba leo ndio hata kama tunaenda tutafanya vizuri, lakini picha yetu kwa nje ya mkoa wa Tanga itakuwaje?
Ndio. Ndio.
Sawa? Kwa sababu itachukua huyu, hata yule pia alikuwa kama huyu tu. Wote ni wa Tanga. Kwa hiyo samaki mmoja akioza, ya hicho ndio kilichofanya ni mimi peke yangu nikawa na binafsi yangu nikawa kama vile ni moyo umeshuka nguvu.
Sahihi. Wameoza wote. Ndio. Umeshuka.
Lakini sasa nikapata mwanasaikolojia mmoja akaniambia kwamba samaki mmoja akioza ni wote, ule ni msemo ambao ulishapitwa na wakati.
Ndio.
Sawa? Samaki mmoja akioza anatolewa, anachukuliwa mmoja na cover nafasi yake.
Sawa, na hicho nilikuwa nataka nizungumze. Wote mabondia mliotoka Mafia Boxing mliweza kushinda ile siku ya tarehe 29. Pengine ni kitu gani ambacho kimewafocus mkiamini kwamba mnaweza mkaaminisha watu kuwa licha ya kuweza kuharibiwa kisaikolojia bado tunataka tuoneshe uwezo wetu?
Ya, ndio hiyo nikwambia tulipatiwa mwanasaikolojia ambaye yeye ndo alisema,
Anatoka ndani ya timu ya Mafia ama anatoka nje ya timu?
yani uzuri kwamba timu imejitosheleza brother.
Ina kila kitu.
Kila kitu yani mpaka waizi wapo.
Mtaje basi huyo mtu ambaye alikusababisha mkarudi kwenye game na mkashinda mchezo wenu.
Anaitwa Mwakimwaga Junior.
Mwakimwaga Junior.
Yeah.
Kazi yake ni kuwa set tu kiakili.
Yeah, kazi yake ni kuseti kiakili tu bana, nyie ndio mmetoka kisaikolojia, tukio hili sio zuri kwa upande wenu.
Ndio.
Lakini sasa wakulitengeneza kuwa zuri ni nyie. Wakulifanya lisaulike ni nyie.
Ndio.
Sawa? Nyie mtakapo perform kiasi cha kwamba ni watu wa kando wakawa wanazungumzia vizuri, basi ile tukio litakuwa nyuma ya kila kitu.
Ndio. Ya kila kitu. Sawa. Wanasema Waswahili ama wahenga ya kuwa maji ukiyavulia nguo sharti ya uyaoge. Na huu ni msemo ambao unasambaa sana kwa Watanzania walio wengi. Nataka nifahamu kutoka kwako binafsi maisha yenu wewe na Hassan Mwakinyo, chanzo cha ugomvi ilikuwa ni nini? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakizungumza yao huko nje, lakini hawafahamu chanzo hasa cha haya marumbano ni nini hasa.
Mimi mpaka sasa mpaka leo sijajua chanzo ni nini. Mimi binafsi tu.
Ndio.
Lakini mimi naamini nikaamini ni wakati ambao utafika sehemu utaisha, na hakuna marefa anakosa ncha.
Ndio.
Kwa hiyo ni wakati utaisha.
Ndio.
Kwa hiyo sikutaka kutafuta chanzo, sababu ukisema unaanza kutafuta chanzo itakuwa miongoni na mimi nitatengeneza chuki kama aliyotengeneza yeye labda.
Ndio.
Kwa hiyo sikutaka kutafuta chanzo, nikasema kama imetokea kweli nina ugomvi naye kama watu wanavyosema, kweli nina ugomvi nao kama yeye nafsi yake itakuwa inasema hivyo, basi naamini itafikia mwisho.
Ndio. Wakati mkoji mmoja haujawahi kulumbana hata dakika moja na Hassan Mwakinyo?
Sijawahi.
Hamjawahi kupishana hata maneno?
Hatujawahi kupishana hata maneno.
Sasa mbona kama kuna kitu hapa hakiko sawa, kwa sababu kwa namna ambavyo Hassan Mwakinyo anazungumza kupitia media ni kama kuna kitu ambacho kiko nyuma hakifahamiki ni kitu gani.
Sasa mimi mwenyewe natamani siku moja aongee ili na mimi nipate kujua. Unajua mkosaji, yani nikikukosea siwezi kujua kama nimekukosea pasipo kuniambia kama nimekukosea.
Sahihi.
Ya, kwa hiyo natamani siku moja naye azungumze angalau nijue, nipimie na alichokiongea ni kweli mimi nimekosea nipate kuomba radhi. Yeah.
Hili tukio ni kwa mara ya kwanza linatokea katika mchezo wa boxing ama mchezo wa ngumi. Kuona fight ama main card inaharibika baada ya bondia kuweza kutoa nje. Nataka nisikie kauli kutoka kwako. Ilikuwa ni sahihi kwa Hassan Mwakinyo siku ile kuweza kuleta mambo binafsi ya familia ama ugomvi wa familia katika kazi?
Yaani kwanza kabisa nikukatishe, sio ya kwanza main card kuharibika. Iliharibika ya Seleman Kidunda na ule Mkongo ya kwanza.
Ndio.
Ya pili juzi Dullah Mbabe pia imeshindikana.
Dullah Mbabe ndio.
Ya tatu ni Hassan Mwakinyo.
Na nasemea kutokana na masuala ambayo hayahusiani na kazi, sio ya kimkataba kabisa.
Yeye kwani Kidunda salisaini kila kitu? Lakini hakutokea.
Ndio.
Akasema naumwa, na yeye naye hakutokea, akasema na mambo yake. Lakini japokuwa Kidunda yeye siku moja sijui alikuja sio hakuja, sijafuatilia sana.
Ndio.
Sawa, yeye siku moja naye alikuwepo. Kwa hiyo mimi ninachosema tu mabondia ya Tanzania wote kwa ujumla, yani hii tabia inabidi tuiache kwa sababu tumelewa sifa sasa. Tumelewa sifa. Yaani tumelewa sifa vipi? Unajua watu sasa washaanza kujiona wao ni bora, ala kuwa hawana hela ya kufanya kuwa bora. Sawa. Kwa hiyo cha muhimu mabondia wenzangu au wakubwa zangu, hilo swala la kupewa main card na kukimbia, at least mtarudisha tena nyuma, sababu hapa tupo kwenye 30% ya kushawishi masponsa kuingia kwa wingi.
Ndio. Ndio.
Sasa 30% nyinyi mpatana vichwa kwa kukimbia mabondia wenu.
Ndio.
Wewe ukijisi bondi game ni ngumu, iairishe mwanzo kabisa huku.
Usichoshe watu.
Usichoshe watu. Wewe bakia siku mbili siku moja kupanda bondia utokee ulingoni.
Ilikuwa imebaki masaa mzee.
Kwa sana kwa Kidunda napo.
Ilikuwa kama siku mbili hivi.
Ndio hicho wa mapema ni wiki tu. Sababu bondia si wapewa bwana, na bwana utacheza naye huyo.
Ndio.
Sawa, naomba ni muda kidogo.
Ndio.
Ni siku tatu mbili ushamjua bondia huyu unamweza au simuwezi.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo sasa inakuwaje wewe unakuja mpaka siku mbili au siku tatu zinaisha wewe ndo unaongea bwana mimi sitaki.
Ndio.
Inakuwaje? Kwa hiyo itakuwa ni mtihani kwa upande wa masponsor, sababu sponsor ana kizara zake.
Ndio.
Na promoter anapotoka kutafuta sponsors, sawa, anapoingia mkataba anapopewa hela, haimaanishi kama game isipokuwepo anarudisha hela, hapana, harudishi hela.
Ndio.
Sababu ile ilikuwa promoter ameshachanganya kwenye matumizi ya game. Kwa hiyo inakuwa sponsor ametoa hela pasipo kufanywa kazi.
Ndio.
Kwa hiyo kidogo itatushusha. Kwa hiyo ninachoomba mimi mabondia wenzetu, sawa, Ukijisi mtu mwezi, sema mapema, sawa. Ukijihisi una bifu na watu binafsi, sema mapema kabisa kwa msitizo, bwana mimi hapa nikitokea hivi sitocheza, sababu huwezi kuleta biashara za mtaani, ugomvi wa mtaani huku, sawa, ukauleta kwenye ringi.
Ndio. Ndio.
Sijawahi hata siku moja kumpokea mpinzani wa Hassan Mwakinyo kumleta kwenye ringi, labda itokee kwamba kwa nini huyu alikuwa kama ile Yanga na Simba, kwamba kwa nini wamepokea wapinzani wetu.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye game yetu asiingie, kama una kumbukumbu zako. Kwa hiyo watu wasiingie. Na kwa hiyo watu wa Yanga walipoingia walipigwa, sikosei.
Ndio.
Sijui watu wa Simba, sijui Yanga walipigwa pia yani.
Ndio.
Kwa hiyo itokee vile yani sawa, lakini sijafanya hivyo.
Ndio.
Sawa? Na sijakuja kwa promoter kumwambia usimwandalie pambano mtu fulani sababu anajisikia, hapana, sijakufanya hivyo hapo.
Ndio.
Yaani masuala hayo yeye ndo angemfanya yeye, angeingiza ugomvi wetu nini? Kikaa, sababu simemwingilia kwenye kazi yake. Lakini ugomvi wa nyumbani, ugomvi sijui wa wapi. Haifai kuingia kwenye kazi. Ule ni utoto, ule ni utoto.
Malizane huko huko.
Achana habari za kitoto kabisa yani.
Unasema ule ni utoto. Kuna kitu ambacho nilifanya udadisi ama tafiti ya kuwa pengine Hassan Mwakinyo alihofia kutokana na performance yako. Mungu amekujalia uwezo, ukipata fight unashinda, lakini pia umekuwa na uwezo bora kweli kweli, unapokutana na mpinzani, mpinzani lazima ajute. Pengine anahisi unakwenda kuchukua ufalme wa mkoa wa Tanga.
Kwanza kabisa Mungu anijalia uwezo, ni kweli alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. La pili, mimi uzuri, mimi sio mshindanaji.
Sio mshindanaji ukimaanisha kauli gani?
Yaani sio mshindanaji kwamba mimi bana, mimi nipo tayari kukupa unachokitaka. Mimi najua ukweli wangu utabakia uko pale pale.
Ndio.
Mimi nikikuita baba wewe, japokuwa hata kama nimekuzidi umri, mimi bado nitakuwa mimi mkubwa wako tu.
Ndio.
Haijalishi kama nikishakupa baba nitakuwa umenipokonya ule ukubwa wangu.
Ndio.
Hapana. Kwa hiyo kama anahitaji ufalme wa Tanga, yeye achukue tu. Chia?
Wala huna haja.
Wala sina haja mimi na ufalme wa sehemu yote ule. Mimi uwezo wangu baki pale, yani heshima yangu na uwezo wangu baki pale pale.
Ndio.
Kwamba wewe ndo mwamba, wewe ndo Colorado King. Wanaosema ni mashabiki, sio wewe.
Ndio.
Sawa? Na afika sehemu nasikia pia unawachukia mpaka mashabiki wanasema mimi ndo Colorado King.
Ndio.
Lakini yote na yote tusameheane tulipokoseana.
Ndio.
Maisha yaendelee brother. Mambo yako kimtaani huko tumalizane makorora.
Ndio.
Lakini sio daa tena huko umevuka mpaka mkoa wewe uone kana tatizo hapo.
Unasema kwamba huhitaji ufalme wa aina yoyote. Unatamani siku moja promoter aweze kuwaita mezani, bwana, nataka fight kati ya Salim Mtango pamoja na Hassan Mwakinyo.
Mimi ndo natamani au ikitokea.
Ikitokea promoter anawaita wawili nyie.
Ikitokea mimi ni mfanya biashara. Boxing ni biashara, ikitokea mimi ni mfanya biashara. Na mimi fight rahisi sana kwangu na hii.
Na uko tayari?
Hata leo hivi sasa hivi brother, kama una hela wewe weka tu.
Sasa utakuja kuchomoa he.
Sababu utakuwa angalia lako bwana, inabidi umtafutie askari kabisa.
Utafuta askari.
Akae kukimbia mara, akakimbia juzi tu.
Au sio? Labda nataka nisikie kauli kutoka kwako. Baada ya sekeseke hili mmehusishwa katika hili sekeseke mkiwa kama Mafia Boxing. Nataka nisikie kauli kutoka kwako, viongozi ambao wanaongoza, meneja, kocha, lakini umesema mna timu kubwa ikiwemo watu wa saikolojia. Pengine ni maneno gani wanawaambia, lengo ni msiweze kuondoka katika reli ile ambayo mmejiwekea, kwa sababu katika kitu ambacho kinaharibu watu wengi sana katika saikolojia ni mitandao ya kijamii, na mitandao ya kijamii ndio inakuza mabalaa na inakuza mazuri.
Yaani uzuri kwamba sawa Tunapotoka hapa tukaitwa kwenye interview, sawa tunaambiwa kabisa marufuku kuongea swala fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa Maneno yako yakae kimsingi.
Huu.
Kwa hiyo kwa tukienda kwetu tunakuwa tushalimitiwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana management anayemiliki mwenyewe inakuwa ni vigumu.
Ndio. Ndio.
Sawa Kuna msemo mmoja wa kidini unasema mwenye kuongea sana ni mchache wa kufikiri.
Sahihi.
Sawa, sababu unapoongea utaongea mpaka utapitiliza.
Na wahenga wakachagiza tena wakasema usinene ukamara.
Usiongee ukamaliza. Kwa hiyo ndio inavyotokea. Kwa hiyo ifike sehemu yani kwenye maisha yako upate mtu akukwambia hapana na kweli ikawa hapana.
Ndio.
Ifike sehemu mtu akwambia acha na kweli ukaacha.
Ndio.
Ifike sehemu mtu akwambie sawa na kweli ukasema sawa. Kwa hiyo utafanikiwa daima. Wenye Mafia Promotion na msemo mmoja akwambiaje? Fuata maelekezo utafika.
Fuata maelekezo?
Utafika.
Fuata maelekezo utafika. Nataka tumalizie na kitu kimoja kizuri sana. Kuna mabondia wengi ambao wamepita katika career hii ya ngumi. Bondia gani ambayo unasema mimi na appreciate, namkubali huyu na huyu, yaani tukimweka anaweza kawa icon ya Tanzania?
Rashid Matumla.
Rashid Matumla.
Mzonge Hassan.
Kwa nini Matumla? Kwa nini Matumla?
Ni bondia ambaye ameshafanya maajabu kwenye amateur mpaka pro.
Ndio. Ndio.
Shabani Magoma ni bondia ambaye ameshafanya maajabu kwenye amateur mpaka pro, ameleta mkanda wa IBF duniani, yani ni katika mikanda minne mikubwa, mmoja wapo amechukua kuleta huko.
Ndio. Ndio.
Alifanya maajabu. Ya Hassan Mzonge mpaka leo ni kocha wa timu ya taifa Ngome.
Ndio.
Na wengineo kibao tukina Mwambea Bakari, kina Haji Pera, ni wapiganaji wakubwa kabisa. Kwa hiyo mimi ni watu ambao kwanza kabisa nawafuatilia, sawa, na wameishi vipi na watu na wako vipi.
Ndio. Ndio.
Kwa nashukuru Mungu kwa hilo.
Salim Mtango, zungumza na Watanzania kuelekea career yako, lakini pia kujiandaa kuelekea fight zako ambazo zinafuata siku za mbeleni. Lakini nimeona katika mtandao wako wa Instagram na mitandao yote ya kijamii ambayo anaihost Salim Mtango, mazoezi yamekuwa ni magumu mpaka mpinzani ana hofu na anahofia huyu nikija kukutana naye si nitakaa siku.
Ya, tunafanya vile kwa sababu hapa Bongo unajua mtu Asipokuona tu anaanza namtaka mtu fulani, namtaka mtu fulani. Kwa hiyo nakuonyesha kama usiponiona basi nipo huku.
Ndio.
Sawa, kaa pembeni kabisa sababu kuna watu wenye level yangu unawachelewesha, watakiwa wafike.
Ndio.
Tumalizane nao tuende mbele sababu umri humsubiri mtu.
Ndio. E bana, ukitoa Lionel Andres La Pulga, Leo Messi katika mpira wa miguu, tunaye Lionel Andres Messi katika mchezo wa ngumi. Namzungumzia Salim Mtango. Salim Mtango katika mtandao wa Instagram anapatikana kama official Salim Mtango, na hii ndiyo akaunti yake ambayo usiache pia kuifollow ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali kutoka kwake. Lakini nikukumbushe pia usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Bongo Boxing Safari pamoja na pale YouTube. Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Bana, kuna lolote ambalo unataka kuzungumza na Tanzania?
Ya, usiache kufuatilia akaunti yangu Salim Mtango Messi wa ngumi kutoka Tanga. Tuko pamoja, kuna mazuri zaidi hapa. Njooni kwenye akaunti yangu tushirikiane, tuambiane nini cha kuongeza na nini cha kupunguza.
Fuata maelekezo.
Asanteni sana. Ufike. Pata maelekezo ufike. Maelekezo ufike. Maelekezo ufike.
Mtazamo wako ni upi kwa kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.